Bwana Yesu asifiwe sana, mwana wa Mungu. Naye kila sababu ya kumshukuru sana Mungu na kumtukuza Mungu kwa ajili ya neema hii na kibali tena ambacho ametupatia katika jioni hii ya leo kuendelea kujifunza maneno yake kwa pamoja. Na lakini pia ni kushukuru na wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Hekima Ministry. Mungu akubariki sana na azidi kukufundisha kadri na jinsi apendavyo yeye. Na katika siku hii ya leo tunapoendelea kutafakari maneno ya Mungu pamoja katika jioni hii ya leo, Mungu ametupa kutafakari maneno yake yanayotoka katika kile kitabu cha Yakobo sura ya 4 na mstari wa 17. Yakobo sura ya 4 na mstari wa 17. Nami nitasoma kama Biblia yangu ilivyokwisha kuandika. Neno la Mungu linasema, basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika siku hii ya leo Mungu amependa tuweze kutafakari maneno haya na tutayatafakari kadri na jinsi ambavyo Roho Mtakatifu atatuongoza. Sasa katika maisha yetu ambayo tumekuwa tukiishi kila siku katika jamii ambapo tunamoishi, kuna vitu vingi sana ambavyo tumekuwa tukivitenda au tumekuwa tukivifanya au tumekuwa tukikutana navyo katika kuchangamana na watu, lakini pia katika jamii tunazoishi, pasi na kujua ya kwamba vitu hivyo vinaweza vikaonekana kwamba ni vidogo, lakini vikawa vina madhara makubwa sana katika maisha yetu. Kuna vitu unaweza ukawa unavifanya ukaona kwamba hiki ni kitu ni kidogo, hakina madhara yote katika hatima yangu, hakina madhara yote katika familia yangu, hakina madhara yote katika kazi yangu, hakina madhara yote katika mahusiano yangu mimi na Mungu. Kwa tumekuwa tukivichukulia kama ni vitu ambavyo ni rahisi, ni vitu ambavyo ni vya kawaida, na wakati mwingine tumekwisha kuvizoea pasi na kujua kwamba kitu kinaweza kikawa ni kidogo lakini kikakugharimu sana katika maisha yako. Kinaweza kikaonekana kitu ni kidogo lakini kikaleta maharibifu katika familia yako. Kinaweza kikawa kitu kikaonekana ni kidogo lakini kikaleta madhara makubwa sana katika kazi yako. Kinaweza kikaonekana ni kidogo sana lakini katika hicho kitu ambacho kinaonekana ni kidogo kikaweza kusababisha madhara makubwa katika mahusiano yako baina yako wewe na Mungu. Ndio maana Mungu anatuambia kwamba ipo njia ionekanayo kwamba ni njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Kwa kuna baadhi ya vitu tunaweza tukaviona katika hali ya kawaida katika maisha yetu ya kawaida kwamba ni vitu ambavyo havina madhara, ni vitu ambavyo sio vibaya, lakini kumbe matokeo yake ni matokeo ambayo yanaweza yakasababisha uharibifu katika maisha yetu. Ni matokeo ambayo yanaweza yakasababisha kuharibika katika kazi zetu, kuharibika katika familia zetu, maharibiko au machafuko katika mahusiano kati yetu sisi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri kama mwana wa Mungu kuweza kuchukua uangalifu kwa vile vitu ambavyo vinaonekana ni vidogo, lakini pia vinaonekana ambavyo ni vikubwa. Kwa hiyo ni vizuri kuchukulia uangalifu au kuwa na uangalifu na vitu hivyo vyote, kwa sababu si kidogo si kikubwa, vyote vina uwezo wa kugharimu maisha yako. Kwa hiyo ni jambo la wewe kuweza kujipanga na kukaa makini na kujua namna gani ambavyo naweza kutembea katika hekima, naweza kufanya katika hekima ili niweze kutembea katika mapenzi ya Mungu, lakini pia nipunguze makosa ya mara kwa mara ambayo yanaweza kujitokeza katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asa kama tulivyokwisha kusema katika kitabu cha Yakobo, neno la Mungu limetuambia kwamba basi yeye ajuaye kuyatenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Asa tukianza kusema kwamba ajuaye kutenda mema, anaongelea mtu yule ambaye tayari ana ufahamu na anajua kilicho sahihi mbele za Mungu au anachokimpasacho kukitenda, lakini hakitendi. Kipo kitu ambacho mwana wa Mungu unajua kabisa kwamba hiki kitu natakiwa nikifanye. Unaufahamu na hicho kitu kwamba hiki kitu ninatakiwa nikifanye kwa sababu ni maelekezo ambayo Mungu amenipa kuyafanya. Ni kitu ambacho Mungu ameachilia nani msukumo wa kuweza kukifanya. Kuna jambo ambalo Mungu amekwisha kunifundisha natakiwa nilichukulie hatua nilifanye, lakini hulifanyi. Neno la Mungu katika jioni hii ya leo linakwambia kwamba hiyo ni dhambi. Ndio maana tunajua kwamba katika kosa kubwa ambalo mtu unaweza ukalifanya ni pale ambapo ulikuwa hauna ufahamu juu ya jambo fulani, lakini neno la Mungu likaja au ukapata mafundisho fulani ambayo yanahusiana na hicho kitu, ambacho ulikuwa haukifahamu, ukaja ukakifahamu na ukapata namna ambayo unatakiwa kuweza kufanya hilo jambo, lakini ukachagua kutokufanya. Si kwamba hujafanya kwa sababu ulikuwa hauna uwezo wa kufanya, si kwamba haujafanya kwa sababu ulikuwa hauna maarifa ya kusaidia kufanya, lakini haujafanya kwa sababu umeamua kutokufanya. Lakini ule uwezo ndani yako wa kukifanya hicho kitu upo, ila wewe umeamua kutokufanya. Mfano mzuri labda tuseme kwamba unajua kabisa kwamba natakiwa kuwasaidia watu. Kuna watu ambao natakiwa kuwasaidia kupitia maisha yangu haya nilionayo. Kwa sababu kitu kimoja ambacho huwa tunakisahau ya kwamba Mungu anapokubariki hamaanishi kwamba zile baraka alizokubariki ziishie kwako. Hapana. Mungu anapotutumia sisi kutubariki au anapotubariki sisi, that means anatutumia sisi kuwa kama bomba. Tukichukulia mfano mzuri kwamba bomba linapotengenezwa linatengenezwa katika mfumo ambao ndani ya lile bomba kunakuwa kuna tundu ambalo lile tundu linasaidia kuweza kupitisha maji. Kwa hiyo kupitia lile bomba, ile nafasi, ile space ambayo iko ndani ya lile bomba ina uwezo kupitisha maji kutoka katika bomba hili kwenda katika bomba lingine, kwenda katika bomba lingine na kumfikia mtu mwingine na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine mpaka kila mtu akapata maji. Kwa Mungu anapokutumia wewe, anakutumia kama pipe, kama bomba ambalo kupitia wewe anatumia kupitisha baraka za watu wengine pia. Kwa Mungu anapotubariki sisi, Mungu anapotuinua sisi, anategemea na sisi tupitishe baraka zile kwa wengine. Anatutumia kama sisi bomba la kupitisha na baraka za wengine. Kwa anapokubariki wewe, anategemea kwamba na wewe kupitia baraka zile alizokubariki usikae nazo, kupitia baraka zile ubariki na wengine, kupitia baraka zile usaidie na wengine. Hasa shida imekuwa ni kwamba sisi wanadamu huwa ni wabinafsi sana. Mungu anapotubariki au anapotaka kututumia kama sisi kama bomba, huwa tunafanya kazi ya kuzuia zile baraka zisiende kwa wengine kwa kusema kwamba hichi ni cha kwangu, hichi ni cha kwangu. Kwa hata kama mtu akija kwako anahitaji msaada, unaacha kumsaidia kwa sababu gani? Unasema hiki ni cha kwangu. Anapokuambia nisaidie, nina shida fulani, unasema kwamba ulinisaidia kutafuta, hiki ni cha kwangu peke yangu. Lakini bila kujua kwamba Mungu anapotubariki anatufanya kuwa baraka kwa wengine, anatamani na sisi tufanyike kuwa baraka kwa wengine, ili hata mtu siku moja anapokuja kusema anasema kwamba nilimuomba sana Mungu anisaidie, lakini Mungu aliniinulia msaada kupitia fulani, Mungu alimuinua akaja kunisaidia na mimi. Kwa hiyo unajikuta kwamba utukufu na ukuu wa jina la Mungu unaendelea kusambazwa na kwa watu wengine kupitia baraka ambazo Mungu alikubariki na wewe ukakubali kuachilia kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa unajua kabisa kwamba Mungu amenibariki, natakiwa kubariki na wengine, lakini licha ya kwamba umeshalifahamu hilo, bado umeamua kukaa kimya, bado umeamua kutokuwasaidia wengine. Neno la Mungu katika jioni hii ya leo linakwambia kwamba hiyo ni dhambi kama dhambi zingine. Wewe ambaye umelijua kutenda mema ni jambo gani ambalo ni jema unatakiwa kulifanya? Umejua kabisa unatakiwa kuwasaidia watu na huwasaidii, huna tofauti na mtu anayezini, kwa sababu zote ni dhambi na neno la Mungu linazihesabu kuwa kama ni dhambi. Lakini mfano mwingine, yamkini labda unajua kabisa kwamba kuna sehemu ambapo unatakiwa kusema kweli, lakini umeamua kutokusema kweli, umeamua kukaa kimya, aidha umeamua kudanganya kwa kuogopa kwamba matokeo gani yatakayotokea nitakaposema kweli. Kumbuka ukweli ni siku zote huwa unamweka mtu kuwa huru. Kwa unapojua kabisa kwamba hii sehemu natakiwa kusema kweli, lakini ukaamua kukaa kimya, na ukimya wako ule pale au kudanganya kwako kukasababisha madhara makubwa zaidi ya ungevyosema kweli, neno la Mungu linaihesabu hiyo kuwa kama ni dhambi. Au unaujua wajibu wako ambao unatakiwa kuufanya, ambao kupitia wajibu wako kuufanya ungesaidia kuepusha migogoro mingi au ungesaidia kuepusha maharibiko fulani, lakini umeamua kutokufanya. Neno la Mungu linahesabu kwamba hiyo ni dhambi. Unaweza kuwa ni mwanafunzi, unajua kabisa kwamba natakiwa kusoma, lakini hausomi. Hilo neno la Mungu inalihesabu kuwa kama ni dhambi, kwa sababu unajua fika kwamba natakiwa kufanya jambo fulani, lakini ulifanya. Unajua natakiwa kusoma, natakiwa kufanya kazi kwa bidii, natakiwa kuomba kwa bidii, natakiwa kukesha, natakiwa kutafakari neno la Mungu, lakini hautafakari. Neno la Mungu linahesabu kuwa kama hiyo ni dhambi. Kwa sababu gani? Unafanya kosa ili hali ukiwa unajua kabisa kwamba hili ni kosa, kwa sababu tayari unaufahamu na kile kitu unachokifanya, lakini umeamua tu kutokufanya. Kwa neno la Mungu linakuhesabia kama hiyo ni dhambi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunapojua kama Mungu anapokupa kukifanya kitu au Mungu anapokupa kazi ya kufanya, ndani yako huwa anaachilia uwezo wa kukifanya kile kitu. Ndio maana kuna mstari tunapenda kusema mara kwa mara, anasema kwamba bali wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Kwa Mungu anapokupa kazi yote, tayari ndani yako anaachilia uwezo wa kukifanya kile kitu. Kwa mfano tunasema kwamba Mungu anapokupa kuhubiri, tayari ndani yako anakuwa ameshauachilia ule uwezo wa kuweza kuhubiri. Lakini tunavyoendelea kujifunza au unapoendelea kujifunza, ni katika tu kuendelea kuchochea kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako, lakini tayari ndani yako uwezo wa kukifanya kile kitu unakuwa humo ndani yako. Labda tuseme Mungu amekuita katika eneo la biashara, sio kama umeenda katika kufanya biashara ndipo umeenda kusoma, labda tuseme kila kitu au na uwezo na nguvu na kila kitu uwezo wa kukifanya utaupatia pale. Tayari ndani yako Mungu ameshaweka uwezo ndani yako wa kuweza kuifanya ile biashara. Unaweza kuwa ni mwimbaji, tayari ndani yako Mungu ameshaachilia uwezo wa wewe kuimba, lakini tunapokwenda kujifunza tunakwenda kuchochea zaidi uwezo wa kukifanya kile kitu, shauku ya kukifanya kile kitu, hamu ya kutaka kufanya kile kitu, lakini ndani yetu tayari kunakuwa kuna uwezo ambao Mungu amekwisha kuachilia utakaotusaidia kuweza kuyafanya tunatakiwa kuyafanya. Kwa hiyo hautakiwi kuacha kufanya mema. Kwa sababu gani? Tayari ndani yako Mungu ameshaachilia uwezo wa kukifanya kile kitu, lakini wewe au mtu mwingine unakuta ameacha kufanya, si kwa sababu hawezi kufanya, ni kwa sababu ameamua kutokufanya. Mwingine anaacha kusaidia watu akiamini ya kwamba anapowasaidia watu anaishiwa. Mwingine ameamua kutokusoma kwa bidii kwa sababu ameona kwamba anaposoma anachoka. Mwingine ameamua kutokuchukua au kubeba majukumu anatakiwa kuyafanya. Kwa sababu gani? Anajua kwamba ninapochukua hayo majukumu ninajiona kwamba nitakuwa na mzigo mzito, kwa anaamua kutokufanya. Lakini si kwamba uwezo wa kufanya kile kitu au kuyafanya yale majukumu ndani yake haumo, uwezo umo, lakini amechagua kutokufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima tujue ya kwamba au ni lazima tujue ya kwamba unapoacha kukifanya kitu ambacho unajua kabisa kwamba unatakiwa kukifanya mbele za Mungu au neno la Mungu linakihesabu hicho kuwa kama ni dhambi, kama dhambi zingine. Kwa hiyo dhambi sio tu kufanya mabaya tu, bali hata kuchukua hatua katika kutenda yaliyo mema, hiyo pia ni dhambi. Kama tulivyokwisha kutangulia kusema kwamba unajua fika kipasacho kukitenda ni kipi, lakini haukitendi. Biblia inatuambia kwamba hiyo ni dhambi. Unajua kabisa kwamba una uwezo wa kumsaidia mtu, lakini unapuuzia kutokumsaidia. Mwana wa Mungu, hiyo ni dhambi. Lakini pia mfano mwingine, unajua ukweli lakini kwa sababu ya uoga unaamua kunyamaza. Neno la Mungu linahesabu hiyo kuwa ni dhambi. Lakini pia unajua unachopaswa unajua kwamba unapaswa kuomba, unapaswa kusoma neno la Mungu kama tulivyokwisha kutangulia huko. Lakini pia unapaswa kutafakari maneno ya Mungu, lakini hutafakari. Hiyo ni dhambi. Kwa sababu gani? Tunajua kwamba kutokufanya mema unayoyajua ni sawa sawa na dhambi kama kufanya mabaya mengine. Kwa unapojua kabisa kwamba kipaji changu ni hiki, natakiwa nifanye hivi, kusudi langu ni hili, natakiwa nilifanye hivi, mambo ambayo natakiwa kuyafanya ni haya, natakiwa nifanye, natakiwa kumtumikia Mungu kwa namna hii, lakini sifanyi. Mimi ni mwanafunzi, natakiwa kusoma lakini sisomi, natakiwa kufanya kazi yangu kwa ubora, natakiwa kuendelea kutafuta maarifa yatakayonisaidia kuendelea kujijenga, lakini sifanyi. Mwana wa Mungu, neno la Mungu linahesabu hayo kama ni dhambi. Kwa hiyo unatakiwa kukifanya katika jioni hii ya leo. Umepata neema ya kujua, umepata ufahamu wa kujua unachotakiwa kukifanya. Mwana wa Mungu, fanya. Hata kama ni katika udogo huo ambao ulionao, fanya. Unajua kabisa kama Mungu amenipa karama ya kuweza kuwasaidia, labda tuseme ni watoto yatima, watu wenye mahitaji, labda kuweza kuwasaidia wajane, watu wasiojiweza, labda ni kuwafundisha watu kitu ambacho kinaweza kukawasaidia kuwavusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yamkini ni kulea familia yangu, natakiwa niwalee, lakini haufanyi. Katika jioni hii ya leo nataka nikwambia kwamba usisubiri mpaka uwe na kila kitu ndipo uanze kufanya, lakini kwa nafasi ile ile ambayo Mungu amekupa kufanya, katika mazingira yale ambayo Mungu amekupa kuyafanya, fanya hicho unachotakiwa kukifanya, kwa sababu mwisho wa siku utadaiwa. Mwisho wa siku utadaiwa katika kile Mungu alichokupa kukifanya. Ndio maana ukisoma neno la Mungu yanatoka katika kile kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 12 na mstari wa 47, anasema kwamba mtumwa yule ajuaye mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, Atapigwa sana. Tayari huyu mtumwa unaona kwamba ameshajua mapenzi ya bwana wake na kipi kinachomstahili kukifanya, lakini hakifanyi. Neno la Mungu linasema kwamba atapigwa sana. Kwa nini? Kwa sababu ameshakijua fika ni kipi anachotakiwa kukifanya, na amejua tayari kabisa ni kipi ambacho bosi wake au ambaye ni mwajiri wake anataka kiweze kufanyika, lakini yeye hakifanyi. Neno la Mungu linasema kwamba huyu atapigwa sana. Kwa kile unachokijua kwamba Mungu amenipa kukifanya, anza kukifanya leo katika mazingira hayo hayo ulionayo. Anza kukifanya leo katika ukubwa, katika udogo huo ulionayo, na mwisho wa siku utakuja kuona matokeo yake yakitokea. Kwa sababu gani? Mbingu zimekusubiri ili uanze. Na utakapoanza kufanya, Mungu anasema kwamba ninabariki kazi ya mikono yako. Kwa Mungu hatabariki mikono mitupu, hatabariki kitu kisichoonekana. Mungu anabariki pale ulipoanza kufanya, ndipo Mungu anapoanza kubariki. Kwa hiyo mwana Mungu, unataka kuona Mungu akifanya kwa ukubwa, unataka kuona matokeo, na ukiepuka haya mambo ambayo anasema kwamba kuyafanya mema na KUYAJUA mema na kuto kuyafanya, amua kuanza kufanya leo. Hata inaweza kuwa labda tuseme unajua kabisa kwamba unatakiwa kumsaidia mtu fulani na nina shilingi 10,000, unaweza kumsaidia hata katika 1,000. Kwa sababu gani? Mungu anaangalia ule mwanzo wa mambo madogo. Ndio maana Biblia inasema kwamba tusiudharau mwanzo wa mambo madogo, kwa sababu kupitia mwanzo wa mambo madogo ndio yanayoletaga mambo makubwa. Unaweza ukashangaa mtu unamsaidia 1,000 ukiwa na shilingi 10,000, lakini mwisho wa siku ajikuta kama una uwezo wa kusaidia na kubeba kituo cha watoto yatima, kituo kizima. Una uwezo wa kusaidia umati mkubwa wa watu, una uwezo wa kuwabeba watu wengi, una uwezo wa kuwashauri watu wengi, una uwezo wa kuwasaidia watu wengi na kusababisha maisha yako kuwa na matokeo makubwa ambayo yanaweza kuwasaidia watu wengine. Kwa hiyo nikutakie neema ya Yesu Kristo na uwezesho wa nguvu za Mungu ukapate kuwa juu katika kuyatenda haya yote. Mungu akusaidie na azidi kukuinua na kukusaidia na kukuachilia neema yake ambayo itakao kusaidia kukuinua zaidi na zaidi. Nikutakie neema ya Yesu Kristo na uwezesho wa nguvu za Mungu ukapate kuwa juu yako. Mungu akutunze na kukulinda. Amen.